Wameficha kodi
Sasa balaa liko hapa,
na sasa hivi wanafanya mazoezi chini ya mahandaki.
wafanye hata baharini, sisi tunawangoja. Isiwe maandaki baharini.
MZEE KIPEPEO, jana alisikika semaji Ali Kamwe akisema tunaenda kugonga nyundo, lakini Ahmed Ally akasema ni nyundo gani mnaenda kugonga hiyo? Vichwa gani mnaenda kugonga? Kichwa.
Kichwa tutakachokigonga, mwambieni huyo aliyeuliza asubiri tarehe 16 atajua kichwa gani kitakachogongwa.
Aha.
Maana yake wakati huo naona pengine atakuwa anapulizia hicho kichwa kilichogongwa.
Na yeye alisema tukipata wasaa tuwaulize ni kichwa gani hicho. Maana kuna vichwa viwili.
Angoje 16, tarehe 16,
Ngoja 16. Wewe unadhani ni kichwa gani mnaenda kukigonga?
tarehe 16 surprise.
Tarehe 16. Ah.
Mzee, umeona uzi lakini wa kwako na wa mtani pia.
Uzi ni uzi, sisi hatukai kwa kuangalia uzi, tunaangalia quality ya uzi.
Wanasema umedorora sokoni.
Nani kasema?
Ukipita kwenye maduka unauona.
Kuta
Na dukani ndo kunakouzwa kitu, kumbe kitu kinauzwa barabarani bwana.
Za kwao zinakwisha sasa.
Ukikiona dukani ndo sehemu ya mauzo.
Ah.
za kwao hazikai,
Hazikai wapi?
Za kwao zinakwisha, zinapitiliza.
zinakwisha.
Na wamalize na sisi za kwetu zisishe, lakini siku ya tarehe 16 tutaangalia watachukua jezi au watachukua magoli 6.
Ah. Mhm. Aha. Ah. Lakini wamekuwa wakitupa maneno, wanasema jezi zenu ni kama za CCM. Unawaambia nini sasa?
Wanaposema kama, maana yake wamefananisha.
Aha.
Wangesema jezi zenu za CCM, labda tungesema hicho tena chama cha siasa.
Eh.
Lakini kama hata watu sisi tunasema Joni kama Joseph, lakini hawi Joseph, atabakia kwa Joni tu.
Eh. Umeona
Sasa hili lisikutishe,
lakini umeuona uzi uliotoka kwenye kampuni ya Jayrutty?
kuona si sababu.
Mm.
Sisi tunachohitaji matendo, na wabakie na uzi wao, ushindi tupate sisi.
Ah?
Na wanasema pia msimu ujao huenda na nyinyi mkawaiga njia za walizofanya wao kutambulisha uzi wao, kuandaa hafla ya kuandaa jezi zenu.
Ya kufanyaje? Kwa nini sisi hatukuandaa kuzindua jezi zetu
Nyinyi mmezindua mtandaoni,
mtandaoni? Maana yake nini?
wao wameandaa hafla.
Sasa hatuendi eti fulani kafanya hivi basi wewe ufanye hivi, basi kusingekuwa na wali na pilau. Wewe ukipika wali, mimi nitapika pilau, wote huo ni mchele. Tatizo ndiko wapi? Na tunakula tumbo ndo moja lile lile. Sasa wao wamefanya ghafla, sisi tumefanya mtandaoni, lakini jezi si zipo na zinaonekana. Tukutane tarehe 16.
MZEE Kipepeo, ukimsikiliza semaji Ali Shabani Kamwe anakuambia huyo Andy Boyeli ni hatari, lakini akaibuka Ahmed Ally na kusema kwamba kuna Rushine The Rock ya kwamba labda ipite hewa na si binadamu ama kiumbe hai.
Kafanya nini? Boyeli tumemuona Ken ana siku 10 tu akaenda zake kule Kigali.
Ah.
Kitendo alichokifanya si nyinyi wote sio wageni, mmekiona. Sasa huyo wanayotuambia wao nani?
The Rock, The Rock, Rushine.
Zero lock kwetu sisi ni kitu kinachodhibitiwa au kinachodhibiti. Lock maana yake nini?
Eh.
Lock kachezea wapi? Lock kafanya nini? Lock
Eh. Kacheza mataifa makubwa duniani.
tuko hapa Tanzania, tunazungumzia Tanzania.
Eh.
Huko duniani kachezea wapi na kamfunga nani?
Kitu hicho wamekileta hapo kwenye viunga vya Msimbazi.
Huko alimfunga nani? Huko duniani. Haya, tuichukulie Tanzania sio dunia, na huko huko duniani alimfunga nani?
Eh. Eh. Cheza nafasi ya beki, unaambia pale masteka wenu hawapiti pale.
Sawa, alimziwia nani huko? Nani aliyomzia? Ametokea wapi huyo Loki? Katokea wapi?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi wewe si unajua Aziz Ki alimtungua yule goalkeeper, yeye alikuwa likizo.
10.
Hawa hamkuona jinsi alivyofanya Aziz Ki kule, wakatunyang'anya goli letu, wakatudhulumu. Huyo Loki alikuwa likizo au alikuwepo uwanjani? Tulipita na tukaweka kitu kule.
Ah?
Sasa kaja huyo kafuata mauaji yake.
Pata wasawa kumaliza na wananchi wa Young Africans na wanachama kwa ujumla juu ya hiki ambacho kinaendelea na kuelekea siku ya tarehe 16.
Afadhali hilo uliolieleza nimeliona kwamba kweli limestua na linafaa.
Eh.
Nachotaka niwaeleze mashabiki, wanachama na wazee, vijana, wanawake, wanaume, siku ya tarehe 16 Hususani hasa wale Young Africans. Hatuwakatazi hata wale ambao watakaopita pembeni pembeni, najua watakuja, tunawakaribisha. Sisi hatuna kawaida ya kishamba kumchania mtu jezi, waje tu, maanake kumchazia mtu jezi ni ushamba. Sisi hatuwezi tukaiga mambo kama hayo, japokuwa dada yangu hapa akasema oh, mtaiga. Sisi huwaga hatuugi vitu vya ajabu ajabu. Wao wanajua kutupiga mateke, wanajua kutuchania jezi. Sisi hatuchani jezi, hatumpigi mtu teke. Sisi tutakugonga za kichwa.
La mwisho na la nyongeza, mzee wangu, ni kipi ambacho
Kichwa gani?
Tajulikana.
mnakifanya ninyi kama baraza la wazee na kamati ya ufundi kuelekea mchezo wa dabi?
Vita kawaida yake ujue kuchimba andaki, na wakati unapochimba andaki lengo lako ujifiche, ili upate kutoa macho yako yawe yanasukuma mbele kumwangalia adui anatokea wapi. Lakini adui kama utamuonyesha andaki lako ndo hili hapa, itakuwa hukujificha, utakufa. Siwezi nikakwambia andaki langu liko wapi, lakini wazee tuna mengi tuliyoyatenda na tumeshamaliza, tunangojea tarehe 16.
Mengi.